Usikubali kujilinganisha au kulinganishwa na watu wengine kimaandalizi. Yesu hakujilinganisha kimaandalizi na watu wengine, kama vile ambavyo watu wengi sana wanaingia kwenye jaribu hilo hilo. Mnaweza mkawa darasa moja, mmeanza pamoja, lakini uwe na uhakika Mungu anawaandaa tofauti. Kama unafikiri Natania akasome darasa la kina Daniel, wakina Shadrach, wakina Abednego, walikuwa kwenye darasa moja, lakini waliandaliwa tofauti. Pamoja na wale vijana waliweza kufaulu vizuri wale wanne, lakini wote wanne pia waliandaliwa tofauti. Tunaweza tukawa wote tunaelekea kesho. Kesho ni Jumamosi, lakini kesho yangu sio ya kwako. Mimi nitakavyoandaliwa kuanzia saa hii, nitakavyoandaliwa usiku kwa ajili ya kesho, haifanani na ya kwako. Si kwa sababu kesho haifanani, ni kwa sababu kesho yangu haifanani na ya kwako. Kesho ya kijumla inafanana, kesho ya tarehe inafanana, kesho kimasaa inafanana, lakini kimajukumu haifanani. Na kwa sababu haifanani kimajukumu, kimaandalizi haiwezi kufanana. Na kwa sababu haiwezi kufanana, usijaribu kutafuta shortcut kwamba huyu amefanikiwa, amejiandaa tu dakika kidogo amefaulu, amejiandaa kidogo kidogo tu amesonga mbele. Usijaribu kuingia kwenye hilo jaribu la kutaka kujilinganisha kimaandalizi. Unaweza ukapata ushauri wowote unaoweza kupata ushauri, lakini kumbuka Yesu ndiye alisema subirini humu mjini muviko uweza utokao juu. Maana yake ninachukua dhamana ya kuandaa. Alimwambia Mungu, najiweka wakfu kwa ajili yao, nachukua dhamana. Hakumkabidhi Musa, hakumkabidhi Elia, alijikabidhie mwenyewe na dhamana ile. Na kwa sababu hiyo, akikuletea mtu kukusaidia, lazima ujifunze, ukae kwa namna ambavyo unaweza kujua ya kwamba huyu ni Mungu anasema, huyu ni mtu anasema, huyu ni Mungu anasema, hii ni dini inaongea, huyu ni Mungu anasema, huu ni uzoefu unaongea, hii ni Mungu anasema, hii ni hofu inaongea, hii ni hofu inaongea. Lazima uweze kujua, na uweze kujua kama usipojifunza kupeleka moyo wako kwa Bwana, uweze kukaa, ukubali kukaa kuingia kwenye darasa la Bwana. Ukikubali kuingia kwenye darasa la Bwana, uwe na uhakika Mungu atakusikizisha kila anachotaka ukijue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.